27, 2021, siku ya Ijumaa. Mimi ni Zawadi Machibya na hii ni Sauti ya Rhapsody. Hii ni tafakari ya neno la Mungu inatokana na tafsiri ya Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Leo tena tunaye Roho Mtakatifu, mwalimu wetu mkuu, ambaye ndiye kiongozi katika tafakari yetu hii ya leo. Basi jifunze pia zaidi kutoka kwenye Biblia yako mwenyewe. Ujumbe wetu leo unasema tembea na kaa katika kweli. Neno la msingi linatoka katika Yohana wa pili sura ya kwanza mstari wa 7, nalo linasema, kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani, wasiokiri ya kuwa Yesu Kristo yuaja katika mwili. Huyo ndiyo yule mdanganyifu na mpinga Kristo. Neno la Mungu ni kweli. Huwezi kulijua neno na kisha ukadanganywa au kufuata sauti ya uongo. Katika Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 1 neno linasema, wapenzi, msiiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Wakati wote kuna nuru katika roho yako, unalijua neno la Mungu kiasi kwamba huongozwi kuwaamini manabii wa uongo, walimu wa uongo na wapendwa wa uongo. Mojawapo ya njia ambazo wengi wanajikuta wamedanganywa kirahisi ni kupitia ushirika mbaya. Ikiwa kama Mkristo utaanza kushirikiana na watu ambao hawatakiwi kuwa katika eon, yaani dunia au ulimwengu wako, njia ya maisha yako, watu ambao mafundisho yao au kuishi kwao hakuendani na mafundisho na kweli ya neno, bila shaka unakuwa katika mwelekeo mbaya usio sahihi. Kadri muda unavyokwenda, watu hao wanaweza kuanza kuwa washauri wako, na muda si mrefu lugha yako itaanza kubadilika. Hivi ndivyo wengi wanahamasishwa au kupata motisha wa roho ya makosa, wanaingia kwenye makosa. Biblia inasema sisi twatokana na Mungu. Yeye amjuaye Mungu atusikia. Yeye asiyotokana na Mungu hatusikii. Katika hili twamjua roho wa kweli na roho ya upotevu. Angalia Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 6. Kaa katika kweli. Mtume Yohana alitaka sana watu wa Mungu kuijua na kutembea katika kweli. Katika Yohana wa pili sura ya kwanza mstari wa 1 alisema, mzee kwa mama mteule na watoto wake ni wapendao katika kweli, wala si mimi peke yangu, bali na wote waijuao ile kweli. Mungu anataka utembee katika kweli, kwa sababu kama tulivyosikia katika mstari wetu wa msingi, wadanganyifu wengi wako duniani ambao hawakiri Yesu Kristo yuaja katika mwili. Hawakubali kuja kwake katika mwili wala ufufuo wa Kristo. Kukiri kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili ina maana kwamba unafanya ukiri katika kweli hii. Unaishi maisha kulingana na thamani ya kweli hii, ukimpa Mungu utukufu. Kwa hiyo katika siku hizi za mwisho, tembea katika kweli. Yohana anasema, sina furaha iliyokuu kuliko hii, kusikia kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Angalia Yohana wa 3 sura ya kwanza mstari wa 4. Maombi. Asante Roho Mtakatifu wa thamani kwa kunifundisha neno na kunisababisha kutembea katika na kukaa katika kweli. Sitadanganywa kamwe, kwa sababu neno la Mungu ni taa ya miguu yangu na nuru ya njia yangu. Hilo neno li ndani yangu kwa nguvu, likibadilisha maisha yangu na kugusa wale wanaonizunguka kwa haki ya Kristo, katika jina la Yesu. Amen. Masomo zaidi tunayapata kutoka katika Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 26 hadi 27, tafsiri ya NLT. Neno linasema, nimewaandikia haya kuwaonya katika habari za watu wale wanaotaka kuwapoteza. Lakini mmempokea Roho Mtakatifu na anakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha iliyo kweli. Kwa maana Roho Mtakatifu anawafundisha habari ya mambo yote mnayotakiwa kuyajua, na kile anachowafundisha ni kweli, wala si uongo.
Hivyo kama alivyowafundisha, kaeni katika ushirika naye Kristo ndani yake. Katika Biblia yetu ya Kiswahili ya kawaida inasema, nimewaandikia haya katika habari za watu wale wanaotaka kuwapoteza. Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Na pia katika Yohana wa pili sura ya kwanza mstari wa 7 na wa 8 neno linasema, kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani, wasiokiri ya kuwa Yesu Kristo yuaja katika mwili. Huyo ndiye yule mdanganyifu na mpinga Kristo. Jiangalieni nafsi zenu, msiyapoteze mlioyatenda, bali mpokee thawabu timilifu. Na pia katika Yohana wa tatu sura ya kwanza mstari wa 11 na 12 neno linasema, mpenzi, usiuige ubaya, bali uige wema. Yeye atendaye mema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hakumwona Mungu. Demetrio ameshuhudiwa na watu wote, tena na ile kweli yenyewe. Nasi pia twashuhudia, nawe wajua ya kwamba ushuhuda wetu ni kweli. Na pia tunaangalia katika Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 6 tafsiri ya NIV, neno linasema, sisi twatokana na Mungu, yeye amjuaye Mungu atusikia, yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Katika hili twamjua roho wa kweli na roho ya upotevu.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.